Block 89.
Mzee mwenzangu wa hapo kati hapo panaitwaje tena bwana hapa Kibaha Finest.
Hapo kibao. Eh.
Inakuwaje?
Bless.
Uko poa?
Sana.
Karibu sana kwenye block mzee wangu.
Asante sana bro.
Mi nataka unipe kidogo a story behind mpaka Madee mwenyewe akakuchukua na akakupa mchongo pale MMB.
Mi mara ya kwanza na connect na Madee ilikuwa tu katika group la WhatsApp, umefahamu?
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na group la mashabiki wa Arsenal. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nashukuru ni kuwa shabiki wa Arsenal pia, kwa sababu ndio iliweza kuniconnect na Madee.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo from there, baada ya kuwepo kwenye group na stories hapa na pale, mimi nilikuwa sio mtu wa kuchat sana kwa sababu wakati huo nilikuwa nina vitu vingi, lakini nilijiunga kwenye group baada ya kuambiwa Madee yupo mule. Kwa watu walikuwa wanachat kwenye group kama mashabiki wa Arsenal na stories za football, lakini mimi nilikuwa namtazama Madee kama fursa. Yaani mimi nikimtazama Madee hivi,
Yaani uelewi
Yeah.
na mimi kuna siku
mpira.
Akituma message pale unaona
namuingia, so unajua zile.
Uelewi, unaona blaza katuma.
yeah.
Yes, kwa hiyo ilikaa kwenye group kama miezi miwili ama mitatu baadaye, kwa sababu wakati huo nilikuwa sijatoa wimbo wowote. Yaani kwa hiyo huwezi kumwambia mtu wewe ni msanii na haujarekodi au kufanya kitu chochote cha kuthibitisha kwamba wewe kweli ni msanii, umefahamu?
Yeah.
Kwa hiyo nilisubiri mpaka nilivyokuja kutoa wimbo wakati huo nikamtumia. Nilivyoona wimbo umefika nikamwandikia na maelezo kwamba bwana, mimi naitwa Maarifa, natokea Kibaha, nimepata namba zako kwenye group la mashabiki wa Arsenal. Huo ni wimbo wangu, naomba usikilize. Kwa baada ya pale alivyosikiliza akaupenda, ndo tukaanza kuwa tunawasiliana taratibu.
Okay.
Yaani ya kusema kwamba sasa tunafanya kazi, isipokuwa akawa anajua kwamba kuna dogo yuko mtaani anachana, anaitwa Maarifa. Kwa hiyo tukawa tunaanza kuwasiliana kidogo kidogo, stories za hapa na pale, tunawasiliana. Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mimi ambacho nilikuwa nakifanya kwanza ni kuendelea kumthibitishia kwamba mimi ni bora.
Okay.
Umenipata? Kwa hiyo ikawa mimi chochote ninachokifanya kuhusiana na sanaa yangu nahakikisha Madee kinamfikia.
Okay.
Kirekodi wimbo bwana, kuna huu wimbo nimeenda sehemu sijui nimeitwa, kuna nimeenda ku rap na nini, namfikishia kwa bro, leo nilikuwa sehemu fulani bwana, hem tazama hicho. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utaratibu, tukaenda. Lakini sasa baadaye mimi nilikuwa mtu fulani ambaye napitia vitu vigumu sana, lakini sikuwa tayari kumwambia kila mtu. Hata yeye kuna baadhi ya vitu sikuwa tayari kumwambia kwa sababu nilikuwa naona kama nitamchanganya kwa wakati ule.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo tukaenda sana mwaka, miaka miwili baadaye nikawa sasa sometimes tuna chat kwenye simu labda mpaka saa 7 usiku, unajua zile. Mpaka niuliza kwani wewe huwa haulali? Umefahamu?
Yeah.
Kaambia sio kama silali lakini nachelewa kulala kwa sababu ya mazingira. Sema kwani ukiwa unakuja town huwa unalala wapi? Nikamwambia mimi huwa naangusha tu studio.
Aha.
Umefahamu?
Do.
Kwa unakuja unalala studio wakati mimi nina nyumba, unaweza ukalala.
Eh.
Usio unafanya hivyo. Basi utakapokuwa na mitikasi yako, fanya utaratibu, nifahamishe tu utakuwa unakuja unalala kwangu.
Maskani.
Kwa hiyo sasa nikawa mtu fulani hivi ambaye sasa nishapata uhakika kwamba nikidondoka da baada ya
Kirasta sana hiyo.
Eh.
mitikasi yangu na nini, nitakuwa naenda naangusha kwa Madee. Kwa sababu Jonijo anajua baadhi ya vitu. Mimi kuna wakati nilikuwa kabla hajawa hapa Wasafi, yuko sehemu nyingine, nilikuwa niita kwenye interview sina nauli, yeye Jonijo anamlipa boda boda.
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Si tugonge meza kidogo sasa kwa Jonijo jamani.
My baby boy.
Tusiwe na lomba yani.
I mean,
Nakubali, nakubali.
Namwambia bwana bro, unataka kweli unataka nije kwenye interview lakini mimi leo nimeamka sielewi. Anasema wewe fanya utaratibu, fika tu hapo Mbezi, chukua boda boda njoo mpaka ofisini, mimi nitamlipa.
Che.
Umefahamu? Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utaratibu wa maisha.
Nakubali.
Kwa hiyo baada pia kumfahamisha Madee ninayoyapitia, akaona da, kumbe huyu dogo ana kipaji lakini pia hali yake ni ngumu sana, acha nimsogeze. Kwa hiyo baada ya kuniambia niwe nikifika da, baada ya mitikasi yangu naangusha kwake, mimi nikajiongeza kidogo kama hatua mbili mbele. Nikawa sometime hata kama da sina mchongo, naambia tu bwana
Yeah.
Huona kuja tu.
bro, na mchongo wangu bwana da, umefahamu vizuri. Tunafanyaje? Sema wewe tokea. Tukienda labda mchongo labda huu ambao nimeforce umepatikana mchongo, nimefanya labda siku mbili tatu
Eh.
Yeah.
Yeah.
umeisha. Namwambia bado kuna michongo mingine nafukuzia bwana, basi naomba niwepo.
Yeah.
Kwa nini nilikuwa nafanya vile? Lengo halikuwa kumganda, lakini ninaamini ili uweze kufanya kazi na mtu ama kutaka huyo mtu atimize ndoto zako
Yeah.
Kukuamini.
Yeah.
kupitia wewe, inabidi akuamini katika engo nyingi. Umefahamu vizuri?
Kweli.
True.
Kwa mimi nilikuwa natengeneza mazingira ya kuendelea kuwa karibu na yeye ili aone kwamba huyu dogo mbali na mziki, mwenendo wake pia upo hivi, ili siku ambayo ataamua tufanye kazi asiwe anafanya kwa kubashiri, yani kwamba atakuwa ni sahihi au sio sahihi au amejiridhisha.
Yeah.
Kwa kweli baada ya muda na nini ikawa hivi.
Sawa. Nakubali.
Block 89.